Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, be blessed. Guys, mambo imekuwa magumu. Nataka niwaulize, hawa watu wametoa wapi ujasiri wa kutrust Charles? Wakati wametrust Charles hivyo ndio mambo imeharibika. Ngoja. Eti Charles amekuja na bunduki, amesema amerudisha bunduki. Ni sawa. Charles amekuwa kwa mavingumu for so long. Miezi kama miwili hivi Charles akiwa kwa mavingumu. Since Charles apotee imekuwa Kenya, Zanzibar, Lamu, Zanzibar. Okay. Sasa wakati amekuja, ameleta bunduki. Nani amejua hiyo ni bunduki guys? Kula imetoka kwa mavingumu. What if ameleta mavingumu kwa studio? Mnajua mchawi ako na ile uwezo wa kugeuza kitu yoyote kuwa anything. Wanaweza manipulate anything. Nani amewadanganya hiyo ni bunduki? Okay. Kuna huyu msichana mwenye alikuja akisema sijui ni Mama Bravo, mara ni Sister Freddy. Huyu mwanamke wakati alikuja, mission yake ilikuwa kufanya nini? Kudunga Dave sumu, then the mission failed. The mission failed. Wakati mission ilifail, mliona Dave alimpeleka wapi? Station. Alimpeleka police station. Juu alisema anampeleka station. Na alikuwa ametumwa na nani? Na Bravo. Alete sumu amdunge. Then mission yake ikiwa accomplish, waachane naye, Dave atakufa polepole. Mwanamke alikuwa amelipwa 10,000. Msisahau huyo Bravo mwenye alikuwa ametuma huyu mwanamke wanaishi na nani? Na Charles. Bravo na Charles ni hivi, vitu mbili hivi, hawaachani. Sasa nashangaa ati leo hii Charles yuko studio amekuja kuomba msamaha. Ni sawa, amenyenyekea. Charles si mjinga. Ni mara ngapi amekuwa akiattack nani? Elvis. Amekuja kwa Elvis, Elvis anampatia chakula, akimaliza anamvuruga na anaenda. Charles ako mission guys. Nasikia Elvis akisema oh, sijui kuna sauti ilimtokelezea ikamzungumzia kuwa kuna mtu atakuja awasaidie mission awapeleke kwenye mavingumu anaishi. Do you think Bravo ni mjinga? Wakijaribu hii mission ikifail, wanatafuta njia ingine, namna ingine ya kuangusha Dave. Ni sawa, nani alisema wafungue mlango? Hiyo ndio kitu ingine. Nani aliwaambia wafungue mlango? Then the funny thing with that studio, it's like mtu yote akikuja anaweza ingia tu. So saa hii wamefungulia Charles. I'm very sure Charles amekuja na madawa. Nyinyi mnaona bunduki, kuna madawa amekuja nazo. Na kuna nguvu za giza, kuna ile uwezekano nenda, ukifika huku tamka jambo, kitu itafanyika. Mnajua amesema nini na nini inaenda kufanyika. What if amekuja na madawa ameinsert kule kwa viti, ama zile dawa za kuevaporate na mjaziona. What if Mavingumu alikuja but amekuwa invisible? Hawa vijana wana risk. Anyway, Tycoon ajui nani Charles. Ni sawa, acha tuseme wakati Charles aligeuka gaidi, Tycoon hakukuwa. But si ni mfanyikazi wa Dave. Hawakuelezea Tycoon kuwa Charles ni gaidi in case afungue mlango asikuje. Aya, huyu Charles ndio alifanya nini? Walikidnap nani? Alikidnap house girl. Wakati walikidnap house girl, mambo haikuwa rahisi guys. Hakukuwa kurahisi. Kusave huyo msichana haikuwa rahisi. Charles mwenyewe akakubali. Kama alikuwa mission, mbona akakubali goons wakarape huyo msichana? Ni sawa alikuwa mission venye amesema. Mbona hata walirape tu huyo msichana kwa room before hata waondoke? Then akawapelekea akapeleka kwa magaidi. Kama hakuwa na grudge na Dave, ati alikuwa mission. Mission gani hiyo? Wakati alijua Zanzibar siku ya kwanza, mbona hakujitokeza mwanzo? Amengoja mambo imechemka, safari inapangwa kwenda kule, ndio anajitokeza. Guys, nyinyi msense danger venye mimi na sense danger. Charles amekuja kwa mission. Kuna dawa ameleta ile strong. Wachunge sana, wanaweza inhale kitu yoyote ile. Mavingumu ameorder Bravo tuma Charles. Charles amekuja akiwa in uniform. Msisahau hiyo uniform, kuna uniform ya Freddy ilipotea. Na huyu Charles, mkumbuke Charles aliacha kazi. Charles hayuko job. So mimi nashangaa ati ako na uniform aje. Charles aliacha kazi. Nakumbuka vizuri wakati mambo ilienda vibaya akasimamishwa kazi, alisema yeye hataki tena kazi ya serikali, kazi ya serikali ni ya ujinga, wanalipa pesa hazisaidii. So yeye ameamua kuingia kukua goon officially.
Na akaswear na akakula kiapo na akaondoka. Hii miezi zote amekuwa akifanya kazi kwa wapi? Kwa magaidi. Then serikali haitaruhusu. Kama umekupatia suspension, wanatakanga wakuone umetulia mahali wakichunguza kesi yako. Kama mambo itakuwa mzuri wakurudishe. Suspension alipewa ya miezi 3. Hiyo miezi 3 hajakuwa akitulia. Amekuwa akivuruga mtandao, mmekuwa mkimuona. Boss wake amekuwa akimuona. Do you think boss angemkubali arudi job? Msisahau Bravo ako na connection na maaskari. Ni yes anaweza rudi, but hiyo uniform mjue ni ile wananyang'anyanga maaskari. Last time Champe akiwa kidnapped akienda kule, mnakumbuka kuna uniform walipatia Champe, na hiyo uniform ilikuwa inafanana ya huyu Charles amevaa. Guys, hii team Senior Dave kama hawatakuwa keen mambo ya kufungua milango hivi, kuna shida inakuja na ni shida juu ya ingine. Wasisahau Fred bado hajapona. Sasa mimi sijui safari ya Zanzibar ni lini. Maana walisema safari ni jana. Jana hatujaona wakiondoka, bado wanapost. Wako live, bado wako huku Kenya, hawajaenda. Sasa mimi sijui wanaenda lini na ni nani amesema wafungue mlango, na sijui mbona Dave hajawapatia masharti. Wacha tuseme umerogwa. Wajarogwa kwa maana Tycoon mwenyewe mliona alifungua mlango na akisema lakini kweli Tycoon alifungua mlango akisema ajui huyo jamaa na aliambia Elvis amjui, but sasa shida ni Elvis na Senior Dave hawakuambia Tycoon juu wakati huo Charles akikuwa gaidi hakukuwa. So guys, kuna mambo yanajipika, kuna mambo inachemka, kuna mambo inaenda kuharibika. Once wametrust Charles, amekuja na bunduki, hiyo inaweza kuwa hata ni matawi tu. Inaweza kuwa ni matawi ama kuna uganga, but iko in form of bunduki. That's why amekuja nayo kuwafunika macho. Wachawi si wajinga, ni werevu pia, wako na imani pia, na unajuanga mambo yao wakiekelea lazima hiyo beti ivani. So hiyo bunduki sio bunduki. Na kama ni kweli Charles amekuja kwa Dave, eti amekuja wasaidiane hii mission, Charles mwanzo angefanya video. Charles msisahau yuko na director wake, angefanya video atumie Senior Dave amwambie boss, nilikosea mahali fulani, hata director wangu ndio huyu, kuanzia leo nimesurrender, I don't want to do any job with these people. Then hata ikiwezekana wapigie simu au vuruge, aambie nimeacha job kabisa. But hajafanya hivyo, yeye amekuja tu direct kwa studio. Then anajifanya kajinga kajinga hivi, anajifanya kondoo. Yaani hata wakimvuruga aongee ako like nimekuja kuomba msamaha. Msamaha iombwangi hivyo. Na kama ni msamaha, Charles na fans na mafans. Maana alikosea mafans, wakakuja vizuri wakachanga simu, simu yenye Charles anatumia saa hii, hiyo simu ni ya mafans. Hajaomba msamaha, hajashoot chochote, yeye anajitokeza tu. Mwanzo kabisa alikuwa kule Zanzibar wakiwa na Bravo, wakaenda Zanzibar. Imekuwaje ametoka Zanzibar ameacha Bravo? Bravo nilimuona Lamu wakati wamekuwa wakishoot na Champe pale kwa waterfall. Ni Lamu ama ni Malindi guys? Kwa wale wanakumbuka vizuri, I think it's Malindi. Kwa wale wanakumbuka vizuri, kama si Lamu ni Malindi. So kumaanisha wakati Bravo alitoka Malindi walifuatana na nani? Na Charles. So wote wako Kenya, wako Zanzibar. So hata wakipanga safari wanaenda kule. Hakuna huko Bravo, hakuna huko Charles, wote wamekuja huku. Na wametumwa na mavi ngumu, go and confuse those people so that wasifikirie kukuja huku. Endeni mwa confuse. Nendeni muombe msamaha. Jifanyeni wajinga tukiendelea kupanga mipango zetu. Wamekuja wametuma spirit ya confusion huku, huko kwao wanaendelea kufanya mipango yao, mission ya kina Dave fail. Sijui mbona waja sense, sijui mbona waja sense, but anyway, mmesikia sasa. Mimi sijui Apostle ameamua aje na Senior Dave, but let us hope safari ni lazima waende. Guys, ukienda kwa comment section huko, make sure wakumbushe safari ni Zanzibar, make sure waambie twende, hakuna cha kukosa kuenda. Juu it's like hawa watu ni kama sioni wakienda Zanzibar. Venye mimi naona tu vizuri. Kuna ile kitu nawaambia endeni, ingine nasema no. Kama si Apostle hao watu hawezi enda. So guys, ukienda huko just make a comment pale chini, make sure unawakumbusha kwenda kule Zanzibar. Juu sasa pesa, mlisema pesa walichanga ya Zanzibar ilifanyika nini? Mjue mimi si watch zile video zingine. Juu nilikuwa nimechoka na hizi vitu za uchawi, vitu za mapepo, mara sijui kujitokeza nini. Mimi si kuwatch hizo vitu. So sijui ni nini inaendelea. But kusema ukweli, Charles ako na mission. Mwenye alifungua mlango alikosa, wenye wako inform nani Tycoon walikosa. So watu wote wako kwa makosa. Na kama kuna shida, hiyo ofisi pia studio inafaa ifanyiwe nini? Inafaa ifanyiwe Inaitwa aje kutakaswa? Inafaa ifanyiwe kutakaswa, maana ishaharibiwa. Imekuwa ikikuja waganga, imekuwa ikikuja na msisahau hiyo studio imekuwa ikikuja na waganga, alafu sijui kuna Queen, alafu Champe wamekuwa wakikuja. Hata ijakaa siku mbili tatu ndio huyo Charles amekuja. Niambieni kama Mavingumu hata ingia kwa hiyo studio. Guys, kuna hatari. Wewe wacha tu comment yako pale chini na usisahau kulike. Kama hujasubscribe, make sure you subscribe. Guys, thank you so much. Mshinde poa.